Kwa ajili ya utukufu wako. Glorify le nom de Jésus. Amen. Ibada ya leo ni ibada spéciale ya ibada ya miracle. Haleluya. Acha nikufundishe kidogo kuhusu miracle, uelewe miracle nini. Miracle, hakuna mwanadamu anaweza fanya miracle. Iko kitu iko special kwa Mungu tu ye peke. Miracle ni kitu kenye kiko kinyume ya norme kawaida au loi naturelle. Haleluya. Hakuna mtu anaweza fanya miracle. Mwanadamu aliyeumbwa na mwanamke iko na malimite. C'est-à-dire hakuna mtu anaweza kuruka akawakilia mhewa. Hakuna mtu anaweza tembea yule ya mai. Haleluya. Ni vitu ya Mungu yeye peke. Kama Mungu anakuwa mzuri, Mungu hakupendaka abakiane ile vitu yeye peke. Ikabidi abigabulie watu. Nianzie verset nimesoma hapa ya 1 Corinthiens 13 12 inasema ceux qui ont les dons de miracle. Don, c'est-à-dire ni kitu ke mtu mwenye na kitu anakupokeza. C'est-à-dire hii pendo yangu ni don mimi nazipokeza, mimi nampokeza Adolphe. Inakuwa don ya pendo. C'est-à-dire haiko yake, ni hiyo. Verset tumesoma tena kwa 1 Corinthiens pale ku 27 yake inasema vous êtes le corps de Christ. Vous n'êtes pas votre propre corps. Ni mwili ya Kristo. Alafu ule mwanajua Kristo benye alifanya mdunia, jinsi Yesu aliponyesha, alifufua wafu, alisema na mambo yanatokea. Kisha Biblia inasema naongea ya kwa lugha iko facile, muko mwili yake. Sajili wanakupatia mwili ya ule mwenye alikuwa anafanya ile vitu. Sio naeleweka? Vous êtes le corps de Christ. Acha niseme hivi. Yaani kama kuko mtu mwenye na ukoma hapa au lepre, kisha wanasema ninyi ni mwili ya ule wa lepre wa ukoma, c'est-à-dire akakutilia mkono unapokea ile lepre, unapokea ile ukoma. Sio kama kuna mtu iko na upele au iko na COVID, kisha wanasema nyinyi ni mwili ya ile COVID, c'est-à-dire inabambukia. Alors lorsqu'on dit vous êtes le corps de Christ, c'est-à-dire Yesu ulimwamini anakupatia ile mwili yake yenye ilikuwa inatumika mdunia, na ile mwili iko hapa leo itatumika katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Na Mungu alitia mkanisa, Mungu akutia ku mosquée, Mungu akutia kama quartier yako, nyumba yako. Et Dieu a établi dans l'église. C'est-à-dire miracle ziko katika nyumba ya Bwana. Na leo kuna watu watapata miracle. Nataka ungie mlist ya watu ambao watapata miracle. Nimesema kwamba miracle iko exclusive kwa Mungu tu. Ndio mwenye kazi ya miracle na do yake ya miracle ndio anapokezaka wanadamu. Miracle inatumika namna gani? Inatumika Mungu yeye peke anaingia kiwanjani. Niko natayarisha imani yako ya kama miracle yako mataitenda ashafika. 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 Alisema wawili tu bila tawe kukuya yule mwenzako akukuya alikuwa yakuya. Wawili wangelifika tu pale iko tayari. Na home church tuamini kumwacha Yesu arudie mbinguni na kufanya kazi. Lazima kila siku tumpatie kilaka, lazima tumpatie kilaka, lazima tumpe wagonjwa, lazima tumpatie wamaskini, lazima tumpatie kazi atafanya. Unajua Yesu alikuwa anaenda kumariage za mingi na hatafanya kitu juu ampatie kazi. Lakini alipoenda kumariage kwenye Maria alikuwa invité, Maria akampatia kazi, akamwambia hao watu wanahitaji muujiza, wanahitaji divai, na Yesu akafanya miracle. Na Yesu iko hapa atafanya miracle leo. Agizo ya uamini, jirani yako ataamini. Miracle inahitajika wakati gani? Miracle inahitajika wakati nguvu za akili ya mwanadamu, nguvu za masomo zinaisha, nguvu zako zimeisha, ndio miracle inasema mniachie uwanja sasa. Miracle inatumikaka na presence ya Mungu. Mungu anashuka mbinguni, anaingia mtu, na ule mtu anaamini. Ndio maana anasema vous êtes le corps, ninyi ni mwili wa Kristo. Ukaamini leo utaona muujiza ndani mwako kuwa mwenye miracle atakushukia mikono yako. Leo utageuka mwili ya Kristo, hapana mwili ya diabete. Aha. Leo utageuka mwili ya Kristo, hapana mwili ya hypertension, hapana mwili ya maskini, hapana mwili ya esprit de mort, hapana mwili ya mari de nuit, hapana mwili ya kudharaulika. Kinafanyika namna gani? Ye peke anakuya Hivi ashaenda mbinguni, unasema iko wapi? Anaactive imani yako kwake. Ndio maana alijijengea kanisa na akajichagulia mitume, manabii, watumishi ili wamrepresente, wakuwe point de contact. Kitu ya tatu, miracle inafanyika namna gani? Inafanyika par le point de contact au kitu kenye atapitia yako. Sema point de contact. Sema point de contact. Sema point de contact. Ile kitu ni ya kimwili ya watu wanajua, kisha Mungu anaingia ndani, kisha inafanya miujiza. Karama ya miracle inafanyikia à partir ya kitu kenye watu wanajua, un corps matériel pour opérer avec un corps spirituel. Alléluia. Est-ce que unanielewa? Nifuate mzuri kama uko unaandika, juu nikutayarishe imani yako kusudi abatu anze maombezi, imani yako ishakomala. Miujiza inafanyika namna gani? Mungu anatafutaka kitu cha kimwili ke watu wanajua akipitia ambo. Ya kwanza ilifanyika kwa poussière, sema bulongo. Ili Mungu afanye kitu kia miujiza mdunia, anaangalia kitu kenye mnajua njo anapitia. Ndio maana akakamata udongo, poussière, ile poussière akaumba mo Adamu. Haleluya. Akakamata vumbi, sio mwiko na vumbi hapa, mangniletea hiyo pale nje, eben letee vumbi, nikuoneshe miracle kisi Mungu anatumikaka. So usishangae kuona leo tunasema kamata mai, au tukwambie kuyagusa madhabahu, au tunakwambia uende kwenye Siloamu, kisi huyo kaka tumemsoma hapo alikuwa na gonjwa, Yesu akakamata budongo akaivuruga akaitemea akamtia macho. Je, nini Yesu akusemaka tupokea uponyaji? No, aliutilize kitu inasema point de contact, sema point de contact. Haleluya. Alafu Mungu akachukua udongo, poussière, akaifaçonner mkatoka mwanadamu. Mungu ni ajabu. Mudongo mkatoka macho uko nayo pale, mapua yuko nayo, masikio yuko nayo, makucha yuko nayo. Aujue miujiza wewe. Ambie mwenzako Mungu anaweza kutengeneza bwana wa kuoa mubulongo inakuwa tu mulupango yako hapo. Aya ya budongo tu ndio alishika hapo. Unakosa bulongo. Haleluya. Usiwaze bulongo ya kimwili, usifatane mahubiri zenye hazina imani kwa Bwana. Asa ile bulongo ilikuwa parole ya hii ni mchanga hii. Goma iko na bulongo, sipale kwa bulongo. Haleluya. Kusema mchanga, budongo. Nataka nikuambie imani juu kwamba hakuna kenye Mungu hawezi pitia kweli ashanje maisha yako. Aba ni omwe ni wakili hapa. Miracle ya pili. Sema miracle yenye ya kumba nani mama huwa, puisque mzungu anaweza kuambia mbona mimi nishapima yangu inafanana hii. Ya pili Mungu alikamata point de contact ya côte, mbavu. Mungu akusema kama mama kabili chomoka, akakamata mbavu. Ile mbavu akaisemea kwa maneno. Leo tutasemea maneno kwa telefone yako. Tutaigusa, tutasemea kwa ile sura yako. Ile sura banazao na samavi leo tutaisukula, tutatosha kwa mikoshi. Ile makinywa zenye unaanza ongea kwa telefone banakukata kata. Leo kinywa yako utaisukula itapata favor. Ile miguu yako leo tutaisukula kwa jina la Yesu. Hiyo tumbo yako inaanza kuluma mwezi kwa mwezi, leo itapokea deliverance katika jina la Yesu. Kot mbavu katoka mwanamke, pepe ya Bwana. Mumbavu, hii mbavu ya kilali. Aha. Mungu akatosha mwanamke. Sasa kama uko hapo na kugonjwa mifupa, usijali leo Mungu yuko hapo. Hii ni udongo hii. Haleluya, budongo hii. Nyangula mkono wako juu. Sema nani kama we Mungu? Wewe unaweza tosha mbulongo nywele, mifupa, migulu, matumbutumbu, masikio. Unastahili kuabudiwa. Mwambie mambo hayo, Mungu haiko tate yako. Mwabudu, mwabudu, mwabudu. Chunga ile budongo pale. Haleluya, haleluya. Tia hiyo pale. Haleluya. Qui est comme toi Dieu? Anaitwa jina la Amen. Jina hilo tunamuita kwa jina la Elohim. C'est-à-dire ni Mungu muumbaji. Haleluya. Akakamata mbao ya tatu. Nivuke haraka Haleluya. Mungu alikamata verge ya Moise, fimbo, ili watu wavuke bahari ya Shamu. Karama miracle inatumikaka na kitu ke watu wanadharau, wanajua. Akakamata fimbo, eske fimbo inaweza pasula bahari? Kamata wewe basi upige hapa kula Kivu. Ili Mungu afanye miracle anaitilizaka kitu ina kawaida. Moise, una nini mikononi mwako? Ndio maana juu ulikuwa kwa mgeni, sio kama kuna mai yako, sio ulikia nini tombe yako miracle Mungu afanyia kwa miracle. Sio kuna nini tombe yako kusudi miracle. Miracle ifanyikake ilifo na kuwa na kitu kyako. Moise, nioneshe kitu kyoko nacho tu, nitaingia ndani kisha unapasula bahari. Haleluya. Haleluya. Moise akasema nina fimbo. C'est-à-dire miracle inafanyikaka na kitu kenye kinatoka kudamu yako au kwa mikono yako kinakutanana na kimungu. Na leo Mungu atakugusa leo. Naenda haraka, mikate ine. Ile mikate ine Mungu alikuwa na uwezo. Yesu alikuwa na uwezo ya kusema mikate ongezeka, lakini alimwambia mnipatie hata mikate mko na ngapi? Niko na mikate 5. Na ngapi? Na samaki mbili. Basi inatosha hiyo. Miracle inakulombako kuna nini ye Mungu atasemea kwa maneno. Balipomuonesha samaki mbili akasema basi mnipatie hapo. Mungu anataka tumikia hapo. Sasa turito ya miracle natumikaka na kitu kenye uko nakyo mikono yako. Akachukua, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua nini? Akachukua mikate mbili akanyanyua. Haleluya. Akachukua na samaki ngapi? Mikate 5 na akanyanyua, miracle ikaonekana. Niende kumai akana haraka. Yesu aliingia kwenye mariage. Mwezi ya 12 hauna besoin ya baraka, unahitaji miracle. Baraka zinalomba processes. Baraka ni kitu ya kupanda na kungoya ma processes. Baraka devyake ma processes, lakini miracle ina devyake ma processes. Haunisikie? Baraka zinaheshimia, mnatoka toka, tulia. Ni ibada ya leo ni mai hiyo peke yake, tutatumikisha vile vyenu. Mubakie tu pale. Sitaki mtoke toke, mnaniingiza mogiza. Haleluya. Wakutoka toke mboya na sirudie. Sawa. Merci beaucoup. Utulie. Atuambie mwenye tafuta vitu tuko na vya kupaombea kwa hapa. Na jina la Yesu pia liko hapa yeye pekee. So here I'm going. Msikize mzuri, sikia. Merci beaucoup. Mai ya Kanani. Yesu alikuwa na uwezo ya kufanya kila kitu, lakini alimwambia hamna hata kitu hapa. Akakutana mai kwenye ilikuwa kumlango pale. Akamwambia mkamate ile mai. Kufanya hivyo. Sukari ikakuya, fraise ikakuya ndani. Haleluya. Nani aliprovoke miracle? Mama moya anaitwa Maria. Aliamini ya kwamba meme Yesu hauzishake vin, hauzishake primus, hauzishake coca, anaweza jidebrouiller. Wanaoamini karama ya miracle ya bauli zake, ndatosha franga za kulipa nyumba wapi, Bwana wa kunywa atatoka wapi, ndatosha. Banaaminiaka tu Mungu saba yuma. Mwa ile buyuma yabo ndio Mungu anakia fanya. Maria kusema keske ndambia huyu Bwana na hauzishake hata vin. Pana mtu yuko hapa hata banasema atanioa, nani matanioa hapa? Ula ashachumbia, huyu ashachumbia. Nilikuwa natumania ni amani na ashaenda. Maana mimi nahama kwa hii kanisa. Mimi no, imani yako isitumanike vile. Imani yako inapaswa kutumika saa ya Maria, akaamini tu. Mwambie tu atajidebrouiller. Sema miracle Mungu mwenyewe anajidebrouiller kapana wewe. Ausikie, hamna unanisikia? Sema miracle haiko wewe ndio utajidebrouiller, ni Mungu ndiye anajidebrouiller. Mungu wa miujiza apigiwe makofi. Haleluya. Imani yako nataka ipande kwa dakika fulani kabla tujaingia kwenye kazi. Maria kuulizaka itawezekana je? Misiwe kama unaenda kwenye feti stock ya chakula au ya depo inaisha, mnaweza ambia nani? Mnapaswa ambia njoo muende kubralima au muende kwenye kama na deporele. Lakini Maria alijua kama Yesu na mko deporele. Nani kama Yesu mwenye anasema na mai inageuka divai? Nani kama Yesu? Nani kama Mungu ambaye anakamata pusieri inatoka mtu? Nani kama Mungu anayekamata mbavu mnatoka mwanamke? Leo Mungu atafanya miracle, utashtuka. Biblia yako sitasema mengi, utajionea na kila mwezi utakuwa na témoignage. Hii kazi inaanza hapa, chaque mois il y a des témoignages excellents. Le Dieu des miracles au travail. Sema point de contact. Tunatoka kugerizo tunaingia ku point de contact ya chakula iko ile mikate, kwa point de contact ya kwa miracle Ya Saint-Esprit. Tuko katika maisha ya Elia. Elia alikuwa nabii, alikuwa anavala njo nguo koti sahihi hapa. Kuvala koti tu alipotaka kwenda mbinguni, mtumishi alikuwa anamtumikia jina lake Elisha, akaomba unipatie double portion yako. Elia kumwombeaka, akamtupia tu koti alikuwa anavala, hapana koti ya kiroho, koti tu. C'est-à-dire kitu kinatoka kumtu mweko na upako kinapaswa fanya miracle. Huko na kila kitu mpaka même mfumo wa kujiheshimia kitu yake wanaita iko magnétisé. C'est-à-dire le koti ya Elisha, Elia alikuwa anavala, mlikuwa Saint-Esprit. Alimtupia hiyo. Robe Yesu alikuwa anavala, mlikuwa guérison. Mikono ya Moize mlikuwa puissance de façon que aliposhika ile fimbo haiko tena fimbo, ikageuka Mungu mzima ndani. Ndio maana Musa alikamata fimbo ikageuka nyoka. Leo Mungu atabariki mikono yako, kile kiutaanza fanya kitafanyikiwa. Point de contact ya sita naongelea hapa nini? Ni nguo. Biblia inasema wakati wa Paulo walikuwa wakileta manguo banaitia kwenye mwili wa Petro, akaigusa tu hapo, wakaitia kwa mgonjwa anapona. Kwa watu wengi walikuwa na ugonjwa gonjwa kapu. Tulifanya ibada mkie tuombe vitambala vyenu. Ukataka ugonjwa tia kushingwa hapo. Bamingi washapona. Malazima mnaendaje kwa hospitali, kisha hospitali inaenda kula franga ni japo tulikuombea ukapona na sahau. Tulimwambia kamata kitambala itia. Mama gani alikuwa mkoma, tukamwambia mkoma panda 3 mois 4 mois tia pale hata kufa. Tu dois croire. Malheureusement akili yako iko basée kwamba Mungu alikuwa kwa zamani tu. Dieu est le même wakati ya Paul, wakati ya John Wesley, wakati ya William Branham, paka hivi, paka hata sasa hapa. C'est-à-dire nguo iko kwa puissance ya Mungu, miracle zifanyika kwa nguo. Hata mwalikulogaka alitumikisha miracle, alikata nguo yako akatuma panya, panya kaluma tu nguo yako ikambebea kipande usiku na bakakulogea yako. Hata franga zako balizilogaka, balingia mule bakalumia kidogo, kipanya ikabeba kipande. Hata bulongo balikamataka kunyumba kwako, balipeleka bulongo, bakapelekea ule mfumo akaitravailler. Haunielewi? Hata medicine pana tu damu yako size hapa, batafikisha hata Amerika banakuletea sel labo ilisema. Asema kikono kwa musida namna bambie. Ase damu yake. Point de contact ya Arche de l'Alliance. Hata katika sanduku la agano, Arche. Mungu alikala ndani msanduku la agano. Ilikuwa ambao wanajenga kisha Mungu akaikala ndani. Na wakati Israeli walikuwa wakikuwa na arche kwenye vichwa vyao, walikuwa wanashinda. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nipatie ile kiatu. Patia Jeanne ile kiatu. Ule mweko pale. Patia tu, patia. Niletea. Haleluya. Haiko kiatu yangu, sio mikono mbili tofauti. Haleluya. So mimi niko nayo, ni yake, haiko yangu. Haleluya. So nampatia hakuna kitu. So mimi naikamata, hakuna kitu. Mimi nikasema kwa jina la Yesu. Nikuoneshe kisi. Alors mimi nikampatia haitakuwa kisi tena bali kupa. Alléluia. Tu vois déjà que il y a déjà, je voulais te montrer que kila kitu tout dépend de ta foi. Alléluia. Ao ni yuko face semblant. Alléluia. C'est quoi ça? Ça c'est le don d'opérer les miracles. Kama angekuwa na mgongo pale na mgongo inapotea kugonjwa. Kama kichwa hapa anapona puisque Saint-Esprit iko pumzi ya Benjamin sina pumzi. C'est je crois que celui qui est à moi est plus fort que les esprits qui l'attaquent. Puisque akalamuka pale umuulize ndoto alipitia usiku wa leo. Aliona sasa mtu yuko anamopere. Akatoka utamuuliza. Alors la puissance de Dieu est là. Tu peux agir comme ça. Bwana asifiwe. Je vais t'amener katika hii saison mpya ya miracle pour que uamini ya kwamba hata mtoto wako anataka kufa. Unaweza fika kwenye pahali patakatifu Haleluya. Haleluya. Unaamini? Bwana asifiwe. Twende ku miracle ya kufuata. La sheka irabahaya. Hii meza ya Bwana nyingine point de contact ya miracle. Hii meza ya Bwana. Si ni mkate. Oh, wengine muende kutengeneza ile ni ngano, farine. Oh, hatupendi ile mkate ya mko marché, mtengeneze shipeket. Jumanja niambia vile kabia peti. Ni ile mnatengeneza inatoka mufarine, farine ni nini ngano. Haiko hata mtengeneze nyi peke hata batia probleme ni mais Yesu anasema kule nini mwili yangu? Est-ce que mwili ya Yesu ni mkate? Ni point de contact, mais inavala sura ya nini? Mwili ya Kristo na mwili na damu yake. Na mnalia machozi. Sasa ni point de contact. Unanielewa? Niko nakurudisha ili uelewe. Hii mai iko hapa ni point de contact. Kusudi uelewe, kusudi kuna mwingine anasema juu ya wapi hivi? Haleluya, ni point de contact. Upewe Mungu akupatie neema ukuwe sélectionné puisque Saint-Esprit ataorienter itaole. Ndio maana poko bitu pale. Uwe tayari, imani yako itayarishe kwamba hii sio mai kawaida. Ile ni kiato, ilikuwa kiato yule papa, lakini iko tena kiato ile. Iko nguvu za Roho wa Bwana. Kwa kuwa mpakalio wa Mungu kila kinagusa kuna uwezo kinaingilia ndani. Hata nguo yako, ndio maana usiogope bamlozi wakakuiba sengle. Kule kule kwa bibi na baharishia wao peke. Hauna Oh, walikuiba nguo, acha hapo. Ile nguo yo peke ni jaribu. Mtu mmoja jina lake Uza akanyangula sanduku la agano akakufa. Zona panya inakuwa na buroho, ikakula nini? Ndagala ziloshatia kurat kili. Kausha panya inaenda. Unazoea kula kula, wewe kula chakula mlozi kama hutasikia habari yako. Utakuwa na kohola na kugonjwa na wewe unagonjwa. Leo ni siku ya ufungulivu. Hata walikulogaka vipi, today your day. Point de contact nyingine nimesema fimbo ya Moize, ingine jiwe la David. David ili Mungu ague Goliath. Hawezi jiuliza juu ya nini David? Juu ya nini David? Mungu akushukaka mbinguni amwangushe kifo na tifoide. Mais qu'est-ce que Dieu a fait? David alinyangula lijiwe. Leo mikono yako itapakaliwa mafuta. Ile lijiwe ilikuwa point de contact ya kuwa nani? Exode 17:6. Exode 17:6. Nitakuonyesha kwamba Mungu aliambia Moize. Juu tunataka omba. Hapa Mungu anataka simama hapa, tunataka kuonesha kisi Mungu anaweza kuwa mfasi na wewe haujui. Haleluya. Huyu dada sangala anaomba. Wanakuambia kuna mwanamwambia jazo. Mais la vie qui est ici, la vie de Jésus. Nikwambia ni fasi takatifu, Jésus est là. Il est là. Il est présent en ce lieu. Kama uamini vinakuona. Sikiliza, Mungu anaambia Moize nini? Voici, si Biblia inasema Mungu haonekanaki, si kweli? Voici, je me tiendrai devant toi sur les rochers d'Horeb. Tu frapperas les rochers et il en sortira de l'eau et le peuple boira. Et Moïse fit ainsi aux yeux des anciens d'Israël. Israeli walikuwa na kiu ya mai. Mungu anaambia Moïse, mimi nitasimama mbele yako hapo. Mimi watu hawamuoni. Nikakwambia kama Yesu alikuwa anasimama pale na Saint Esprit ndio anamuingia ndani, hawezi tika puisque haiko domaine yako, nadhani kwa iko nani. Mungu anamwambia rudia nyuma kidogo 5. Je veux que tu croies. Biblia inakwambia Bwana ni mchungaji wangu hata lala wala kusinzia. Mbona simuone kwa anaikala? Anaikala wapi kwangu baba? Anaikala wapi? Wangapi wanaamini wataenda mbinguni? Pengine babaamini. Nani alikwambia vile? Si maandiko? Si kweli? Panda tuone sasa. Kisu naamini utaenda mbinguni, unaamini Yesu alisema niko katikati yenu, na Yesu haiko katikati yetu kutuangalia, iko hapa kati yetu kutusaidia. Wagonjwa watapona leo, vipofu wataona leo, wenye mashomaji watapona leo. Jésus est ici. Nipatie français, nipatie 6, nipatie 5. L'Éternel dit à Moïse, anza ku 3. Le peuple était là pressé par la soif. Hao watu walikuwa na kiu sana. Murmurait contre Moïse, pourquoi nous as-tu fait monter hors d'Égypte pour me faire mourir de soif avec mes enfants et mes troupeaux? Watu wakamwambia Moïse, vitu ya nini?
Moïse cria l'Éternel. Moïse akaita Bwana. Na mimi niliita Mungu, nifanye nini juu ya udada wa leo? Tufanye nini juu kaka pone? Tufanye nini? Israeli wana mahitaji ambazo zinakosa solution. Mais écoute. Moïse cria et en disant, que ferai-je à ce peuple encore un peu de temps, me lapideront. Mbona watu hao wanataka nipiga mawe? Panda. L'Éternel dit à Moïse, passe devant le peuple et prends avec toi des anciens d'Israël. Prends aussi dans ta main ta verge avec laquelle tu as frappé le fleuve et marche. Alléluia. Tunaona Mungu alikuwa pale lakini akasema sitatumika na siyaona kitu huko nao mikono. Mungu yuko anauliza Pastor Benjamin, uko nini ambao nitapitia ndani juu nifanye miujiza? Ambia mwenzako leo kuna miujiza iko tayari hapa. Fimbo ya Moize haiko ndio tutatumikisha hapa. Tutatumikisha jina la Yesu Kristo hapa. Na hii maji na Yesu atatumia ndani hapa. Ufate mzuri, kama ufate hapa kipindi itakupitia bure. Mimi sitaki kupita mwa service hivi kubaki kisulikuwa. Tout dépend de esprit yako iko tayari. Enseignement ni ya kupréparer jusqu'au somehow yue. Bwana Yesu asifiwe. Kisha akamwambia, voici je me tiendrai devant toi sur les rochers. Abo? Aseme nitasimama mbele ya hii lijiwe. Abo? Ndio maana kuna heshimia watumishi ya Mungu. Kuko bibanaonana uone. Watu iko pale wanasema ni Musa, Musa, Mungu ndasimama hapa mbele yako. Haleluya. Ndio maana unapokuja kanisani ukuwa kilia kusikia Mungu aliambia Moize nini juu ya ibada leo. Kode gani Moize alipewa leo? Uko na hitaji ya mai, mai inatoka njo mulaki, hainjo inatoka mulijiwe. Miujiza inaweza mai na mulijiwe. Wakati Mungu anaingia mbitu, hata kama mtu iko frame, everything is possible when God is present. Kila kitu inawezekana wakati Mungu yuko pale. Ndio maana aliambia Moize, je suis. Niko nakwambia Jésus est ici. Alimwambia nitasimama. Mungu akatoka mbinguni akasema Moize, mimi naenda mimi na wewe. Hii mahitaji, nampenda Mungu kwa kuwa Mungu anajali mahitaji ya watoto wake. Akasema sitabakia mbingu na Israeli wana kiu ya mai, hata kama kuna lake hapa. Sio nani alikutia mdesert, sio nani alikutia mjangwa. Mungu akasema Moize, hivi Israeli wanalia mai mai, nitafanya impossible. Leo Mungu atafanya impossible na utalipa nyumba. Mungu atafanya impossible na utaolewa. Mungu atafanya impossible, nitafanya vya vifanyikake. Mungu nampenda, haezi fanya miracle. Akamwambia ile miracle, ile fimbo ilipasula bahari ya Shamu. Yuko nakwambia ile jina la Yesu lililokusaidia kutoka hospitali siku uligonjwa itakutosha na mseliba. Ile maombi uliombake itafanya tena kazi. Niko naambia ule mwenye pembeni yako, huyo Mungu aliyekuvukisha bahari ya Shamu hata kuacha ukufe na kiu. Ule Mungu aliyekuzalisha mimba hiyo walikuwa wanasema itakuwa, hata kuacha. Ambia mwenzako, Mungu haezi niachia mjangwa na amenitosha mjangwa ingine. Je me tiendrai devant toi sur le rocher d'Horeb. Aïe, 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 aïe. Ndio maana David alisema, j'ai constamment l'Éternel devant ma face. Oh! Moise anasema hivi, mwenye aliumba dunia iko hapa, mwenye aligeuza udongo kuwa mtu iko hapa, mwenye aliumba jiwe. Nani kama Mungu? Instruction ya kusaidia lazima usikie. Heshimia Moize. Moize anajua jinsi unaweza vuka Mer Rouge, wewe hujue. Unapofika mbele ya Mer Rouge unakwama. Mungu haongea yake na Israeli yote jinsi watavuka Mer Rouge. Anaambia njoo Moize, hivi njoo mtafanya, hivi njoo mtafanya, hivi njoo mtafanya. Pana wengine watashituka wanakunywa divai, lakini habajue jinsi Maria alikopere na Yesu ile ile divai geuke mai geuke divai. Walishtuka mai inatoka mwamba, haikuwa tu ese. Moize alipata wakati alikala. Presence ya Mungu amsikie. Ndio maana mtumishi wa Mungu anapaswa penda maombi. Ame mwenzako penda maombi ya kusikia Mungu. Gusa masikio yako, sema Baba, nipe masikio ya kusikia ma instruction, makode za deliverance yangu, makode za kupata frank. My God, my God. Et il en sortira de l'eau et le peuple boira. Moïse fit ainsi. Ah, mai itatoka mlijiwe. Ame mwenzako, soki Nzambe aza présent, nyonso eza possible. Abasikia. Ambia mwenzako kama Mungu iko tu pale basi usiogope. Hii sio fasi ya Kimbirigiti, hii sio fasi ya Framason, hii sio fasi ya Illuminati, hii sio fasi ya mashetani, hii ni fasi ya Bwana.
Haya ya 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 ya. Tangaza haya ya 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 ya. Sema haya ya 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 ya. Sema Elohim. Sema mara tatu Elohim. Wewe useme Elohim. Ona huyu, ona huyu. Sema Elohim. Elohim ndio kusema gani? Ni Mungu muumbaji, sadiri ni Mungu anatosha kitu mlimwengu wa kiroho anakivalisha mwili. Ndio jina yake ya kwanza ya Mungu Elohim, le Dieu créateur. Ye ndio manifestaka kitu kinatoka mkimwili kinavala kiroho kinavala kimwili. Anatosha Adamu, Mungu anatimiza prophecy ndio Elohim. Anafanya neno kuwa kitu. Bulongo inageuka mtu. Kanser mliziba inatoka inageuka nyonyo ya bien. Pana watu leo Mungu ata manifeste bio nachunga mkiroho bitavala mwili. Panda panda Bwana. Merci beaucoup. Il donna sceller le nom de Manassé, mais pas parce que les enfants d'Israël avaient tenté. Y a-t-il Amalek fait comme Alléluia. Wakakunywa maji katoka. Sema maji. Miracle lingine ni sauti. Sauti ni miracle, ni point de contact ya miracle. Ndio maana Yesu alipofika kwa Lazaro alisema Lazaro sors! Sauti. Haleluya. Haleluya. Sauti nao ni point de contact ya miracle. Ndio Mungu alitumia kujenga kuma dunia. Nyumba kuya, mihindi kuya, pusi kuya, bahari kuya, mapondo kuya, birai kuya, bishokolo kuya. Ce que Dieu disait. Ndakusemea kobitu na vitatokea. Hivi hausemake ndakusemea yako. Nani mweiko bashaloga hapo? Ulionaka? Bali kusemea kaka. Bali kusema kase shala utala. Ulo hautapata tena franka. Bali kusemea kako hautaona tamu utakufa ulo ulo. Si wewe bali kusemea kako. Leo tutageuza maneno na shida. Ndio maana kila siku mkanisa tunamwambiaka sitakufa ndaishi juu tunaiwa Mungu aliumba dunia kwa masemi. Kisi kunaishi hivi ni maneno mamako alisema, ni loko yako au mfumo alisema. Ndio maana kila siku tunakusemesha maneno, hata kuomba tunakuomba hivi juu wao yue. Mungu basi uniwe baba. Baba uniwe basi. Hivi deja uniwe basi. Maraba kasongo akanikatala mweni kufa. Mungu asikia hapa. Kisha kasongo anakukatala. Kufa sasa. Ndio maana ushakufa mbavu moya yone tena. Ndio maana tunakusaidia yotaomba. Sitaweza hii moyo. Umenijikufie tu Mungu. Hapa tuwezi kuitikia ombe ile buwerewere yako hapa. Maisha yananishinda. Baba, maisha yananishinda baba. Kama unaona hautanisaidia kuniwake basi unizalia nini? Mungu anakuambia unionee huyu, unionee huyu. Haleluya. Ushasikia point de contact ya miracle? Nimesema poussière, Mungu alitumikisha naye poussière. Ya pili Mungu alitumikisha mbavu. Ya tatu nimesema alitumikisha mikate 5 na samaki 2. Mungu alitumikisha mai kwenye harusi ya Kana. Imesita nimesema pindo la vazi la Yesu, ile mama aliamini. Nimekuonyesha demonstration kidogo koma teski hata ile lineti yako kama uko na hata uko na telefoni yako, tutaombea kila kitu kia tunajisikia Mungu atatuongoza pana kwa akili yetu. Hata mwaliba nywele zako tutagusa nywele zako leo. Si unaona sasa vile ule mtoto yuko hapo, bashakuharibisha akili, hawezi angeweza masomo kuya. Kuya. So ni akili yake baliharibisha nywele. Nywele zitoka kwa kichwa yake. Haleluya. So unaona basi. So unaona nimesema point de contact nyingine nimesahau ni mikono. Ndio maana Yesu alisema utakia wagonjwa mikono watapona. Haiko mikono ya mwanadamu. Yesu anasema vous êtes mon corps. So unaona hizi nywele zake hapo. Haleluya. So unaona niko narudisha nywele walibaka kwa jina la Yesu hapa. Tu vois déjà. Alléluia. C'est-à-dire natumia ila vous êtes le corps de Christ. Parce que Yesu Kristo mikono yake haiko sema mikono ya kula bugali. Si ni pepo ile inatoka. Au yake tumikisha maandiko ndio shida yako. Hapo unashangaa kwa sababu kuna dawa, dawa gani hapo? Haleluya. Vous êtes le corps de Christ. Alors Mungu akikusimama mbele zako, Mungu anakusomeshaka. Mungu anaambia Moize, mimi nasimama hapa. Mimi kwiko ananiambia Elia yuko pale ukusa kichwa chake, bali haribisha akili yake, ndio maana masomo ilimshindaka na maisha yake wataharibisha. Sita pepo inaenda. Mimi ukapenda kumchunda hapa juu pepo itoko niweze mpasula na kichwa ni japo vitu iko simple. Kama Moize alipata mai, alisikia sauti simama mahali hapa. Sadiri sisi kumbe tunasikia wao usikie. Miujiza haifanyiki kwa maforza mingi, inafanyika kwa kusikia sauti. Ndio maana Mer Rouge ili watu waivuke. Haleluya. Ili watu waivuke kuja.
Bwana akurudishie maisha kwa jina la Yesu Kristo. Akurudishie maisha. Sio atamvurunguta pale, atamvurunguta pale. Eske ni Benjamin ndio amrudishie maisha? Roho wa Bwana atamlipere kwa kuwa babake alifungaka ava bamuzale. Babake alitoa sadaka, niko nasikia. Na hiyo mashetani haiwezi weza mtu mwe baliombeaka mkanisa alipokuwa bebe. Haiwezekani mtu mwe alitoaka kanisa. Esprit mpira haiwezi kawia kwa mtu. Unajua nini shetani alishakushindwa? Juu mzazi wako aliwahi kuomba, alikuwa ni damu. Tu vas déjà, tu vas déjà, tu vas déjà, tu vas déjà. Il n'y a pas, tu vas déjà. Tu vas déjà. Wakati alikuwa akitafuta franka apate maisha, alijiendea kumosikia kazani, anaenda tu. Mazimu zikamwingilia majini. Tu vas déjà. Tia hivi sema kila fasi kwenye mademo zinajifichika ndani mwangu. Out. So. Amen là ici. Alors tu vois que ile nywele ndio ilikuwa point de contact balinda mfungie yako. Kusudi akili yake haribike. Mais neema ya Mungu iko pale. Sema la présence de Dieu. La présence de Dieu. Je nomme ile jini out, inatoka. Alors, ile ni point de contact ya kinywa, ya sauti. Ile ni ya nini? Ni ya sauti. Vous chasserez les démons. Sors! Mungu anatumia sauti ya mwana, ndio ce qu'on appelle oracle. Hallelujah. Hallelujah. Pokea masikio kusikia sauti. Ningie Biblia haraka tunamaliza 10 minutes. Naamani. Wafalme wa pili, Naamani alienda kwa profeta Elise. Alikuwa na shida ya ukoma. Deux Rois, 1 Roi chapitre 5. 2 Rois chapitre 5. Alikuwa na nini? Na lepre. Wafalme wa pili 5 mstari wa 10. Élisée lui fit dire par un messager la de paradia. Merci beaucoup souple. Tanikumbusha nikuuzie mbavu ya kuku na frite. Et lave-toi sept fois dans le Jourdain. Tu vois, bakamwambia nini? Anao mara ngapi? Mumai. Kwa wenye watapita sept fois moi service. Ah, kaba haiko uombe tu Mungu akulokalize, haiko mimi. Sept fois. Nasikia, nataka kusikia kisi miracle inafanyika. Asi sept fois. Mtafute point de contact. Point de contact ilikuwa nini pale? Jourdain. Mtafute nini? Mai, mumpitishe ndani. Ile ngozi yule kiani inatafunguka, ataanza imba tena na kuomba na kutabiri hata puisque alikuwa réclamé na miungu association ya bakwabo hii kutafuta franka na Mungu ndio amwepusha. Kwanza msimwache vile vya madanse vile viko vitu vitu vingine vile. Je me limite par là puisque tusichange kazi. Tuko miracle leo, tuko prophétie, tuko mdo de discernement des esprits leo. Élisée lui fit dire par un messager, va et lave-toi sept fois dans le Jourdain ta chair. Niambie mtu gani mwingine mwalinda mu Jourdain akaponea ndani? Si kama watu wote bangeenda pale. C'est-à-dire directive ya ton miracle ni cas particulier kwako selon kisi umekuja kuonana na mtu wa Mungu. Kwa nini tunachunga utakaso? Kwa nini tunajitapaka? Hatujitapaki juu ya matitre, tunajitapaka puisque shinyo tuko na code ya bageneraux banamani, tuko na gisi watu wanaweza kunywa mai. Tuna Mungu mwenye tunaweza ambia anawapatia mai mlijiwe. Tuna Mungu mwenye bavukisha bahari na nyinyi mnashinda kuvuka. Tuna Mungu au sema hata mimi, pana Mungu ambaye watumishi wa Mungu anakuwa naye. Ndio maana mkanisa haiko vile kuita watu ba frère, watu haliko ba frère, no. Mungu alimpatia uwe ni general kupiga front, lakini ukome kona. Alikuwa general mais kuna ukoma. Là, je suis pas en train de me prêcher, je prêche Jésus-Christ. Je te montre comment les doigts agissent. Tu regardes. Akaingia mumai. Kisha akasema nini? Sept fois, hapana limoya. Hapana limoya. We dossier yako haiko limoya. Pana mtu mwingine anaweza pona limoya kwa mkono, mwingine ni sept fois. Kuna mwingine anaweza funga limoya na ni kaa yako sijui. Fuata mdhuri hapa. Twende pale juu. Naaman fut irrité, akasirika.
Il s'en alla, disant, voici je me disais, je sortira vers moi, il se présentera lui-même, il invoquera le nom de l'Éternel son Dieu, il agitera main sur la place et guérira les lèpres. Akasirika. Ish, nilikuwa nadhani yule nabii wenu atakuya tu pale, ananitilia mkono binaishia pale, anaita jina, inakuwa ya kutia mai. Haleluya. Siwe. Basi lukia na mebakwambia tu sasa twende kupiscine ya nani ya Yusi. Ushavala ile njoo nini bikini? Njoo nini? Ushavala leo ni japo kwa machini pale masirene za Bahendie na Balibane mnasikia fere sheria niambia leo tenda atanitosha leo ndenda kutamtamu kule kwa piscine ya mpeko pale mai ya bleu. Ni japo kama majini jozo na langula mule. Mebakwambia tu saizi kuu hapo ngia hapa gisi huko. Mnataka chafula nguo zangu, mnataka kifua yangu jichape hadharani. Pana watu iko na mapepo wanateseka, lakini wanaongeza na kiburi yulo. Huyu yuko anateseka, sikia prophet yuko anateseka. Haleluya. Asi, sikia bali mwambia, asi, maya uchafu ndio mnatantia ndani. Ndio nakutana kama mtu mwingine anataka kusema mafuta hapa, sema pengine bashaigusa bana kwa mimi mafuta huile d'olive hii. Hii haiko tena mafuta hii. Nyingi unaona ile mabi we. Hii haiko murago sasa ile ya mwenu ile. Hii ni meza ya Bwana ya mkanisa, haiko sehemu unakunywa kule kwako. Hata mwingine akunywa kikopo difwa, hakuna. Ndio maana unafanya comparison ya maisha yenu na nyumbani. No, Yordani ni mai ya watu yote, lakini profeta akisemea kwa tena ile Yordani ingekuwa deliverance ya lepre. Ile ni mai ya kunawa mikono, lakini après prière iko tena mai. Haleluya. Tekniki mtajenga nyumba yenu pale kule nyuma itakuwa mzuri, utabajengea pale kwa ile pandili. Hakuna mwezi wa shimama pale anaikala kwa ile chuma pale yule. Si ni kweli? Pale. Tutachanga kamera mzuri na waza mwedezo ulikuwa unaniletea mbili za kabambi. Sabie sana. Tuto wetu tunakamata mafoto zenu za kuzala, msikomenda tena kwa shooting. Tutakuwa tunabashutulia hapa shipeke. Tutabatilia kiki. We, ya mzuri sana. Tutakuwa tunabashutilia hapo shipeke. Serge na hiyo file kazi na Aaron. Ivate mzuri tunabashutulia pale. Nimalizie hapa basi. Alisikia Naamani firite twende. Banamwambia batu, le fleuve de Damas, la Abana et le Par ne valent-ils pas mieux que toutes les autres d'Israël? Ne pourrais-je pas m'y laver et devenir pur? Il s'en retourna et partait avec fureur. Akaenda na visirani. Mnanitantia mai ya Yordani. Siku nyingine ma rivière ziko clair, ziko pale. Haleluya. Pana wakati wanakuambia orientation naenda mazigzag. Mungu anamwambia Moise pour que nikutumishe vula viatu. Haleluya. Mie ni vule viatu abakie vile. Mungu anaambia ingia, na profeta anamwambia ingia mai. Eske Mungu alimwambia? Mungu aliambia Naamani. Naye alimwambia Naamani aingie mai. Nani? Hey! Sema hey! Sema hey! Haiko kila mtu ndio anaona na Mungu. Elisha alikuwa na automatisme ya kusikia directive kwa kila problem. Hii problem hivi. Kuna problem kinaweza kuingia mjeni. Kuna problem zikwambia hapa ulale mjeni ya mwezi shwa mwezi. Ingine problem zikwambia sikunywa maji. Mai. Ingine zikwambia kamata fimbo Moise. Ingine mimi ndasimama hapa. Ingine mwangele mai kwa kumlango. Ingine mara saba, hapana mara tano, mara saba. Ingine mzunguluke Yeriko mara saba. Wasikia kisi Mungu anatumikaka. Akasirika, akaenda na fureur. Profeta asema nisha sema na nilisha sema. Sina ingine shwa. Kode yako balikuandikia chloramphenicol njo dawa kikohozi yako, hapana vitamini C. Unapenda vitamini C ni japo dosi yako inalomba chloramphenicol. Panda. Mais le serviteur s'approchait pour lui parler, lui dire, mon père, si le prophète t'y demandait quelque chose de difficile, ne l'aurais-tu pas fait? Pour combien plus dois-tu faire? Baba, mtumishi angelikwambia vya nguvu. Ni unapenda ubakie na ibu koma yako. Unaona kama kuingia maji ndio shida. Alléluia. Twende. Il descendit alors et se plongea cette fois dans le Jourdain selon la parole de l'homme de Dieu. Et sa chair redevient comme la chair d'un jeune enfant. Ibada ya leo pana watu watasukuliwa mikoshi ya sura. Ushafanana samu zenu ngali mtoto wa 25 basha kutupia bitu kumwili hatujue vitu gani.
Leo kuna watu ambao watasukuliwa, Mungu atasukula miguu. Naamani alikuwa mtu wa nguvu, lakini balimtupia kabitu. Leo utasaidiwa katika jina la Yesu. Tumalize Yohana sura 5, tukimalizia pale. Acha niseme point de contact hata ya 10 mai ya ubatizo. Ni point de contact ya kugeuza mwana wa Mungu. Hii mai ya ubatizo ni point de contact nayo. Unapoingia ndani kisha unatoka kama ni kufa na kupona, kufufuka, unakuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Maji ya ubatizo. Jua ni Mungu hawezi kubatizia tu kwa imani, aliwaambia mbabatize nao. Haleluya. Haleluya. Yohana 5 uko souple kabisa. Jean chapitre 5 unaona deja kuko watu wanakuwa na komba vile sawa na kutapa sana, wanakuharibishia kusudi tuone sasa. Huyu ndio mnajivuniaka leo tutamwaibisha tuone. Unaona inakwama tu. Tulikuwa na mjakazi mwasa tunamtapa kama Mungu anamtumikishaka. Anapigana pale nje. Kila siku tukaanza ambiana msimtape tena, mkamtapa tu. Sha kombe na ngine unasikia aliharibisha jina la Yesu. Merci beaucoup. Twende. Après cela, il y eut une fête des Juifs et Jésus monta à Jérusalem. Kulikuwa fête, Yesu akapanda Jérusalem. Nifuate vizuri pale. Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, il y a une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda et qui a 5 portiques. Nataka kuwa unasikia madirective zibanakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. J'aime quand Dieu parle. Parce que Mungu akaparle unaona kama ukasikia balikwambia. Bwana asifiwe. Nani mwenye nilomaka passport hapa? Sasa ulete passport yako hapa nisemee yako hapa. Ale nisikia si alivoyager olewa na sijue kwa alienda. Aliamini mde minute alizamuka. Alileka saiko kwa aeroport ya kwenda kwa nini. Sawa. Huyu mwai lua eski komo. Asiuze tu maua mbili utie liua moja pana nyingine. Eske tulishindwa kumwambia tuzie veste basi. Haleluya. Haleluya. Aisha shine mara ngapi après liua. Haleluya. C'est comme ça ni kwa kuonyesha kwamba Mungu anakuwa msimplicité kamsikia. Ufo unazoea kusikia Mungu. Siku hapo mwenye liua anasikia. Asemo ale ulikuwa kapo ingine pale. Muulize Aisha voyage mara ngapi? Na mara ngapi? Mara pili unaweza kwenda shine mazani kwenda Kituku. Si franga za kuuza parcelle Katindo Buhene. Tu as nini? Écoute ce que Dieu te dit. Na upande kunyumba siku kwambia usikie vile nakwambia. Wewe usikie vile Mungu wako anakuambia. Julisha kwa na Mungu wako wewe peke. Unaona uko na shida kwamba ukapana unabii na timilika wewe kama ni neema Mungu ndio kufikia tu huko hauko amziri ya kusikia Mungu. Wanakusaidia kusikia Mungu. Haleluya. Niko nakufunza upende Mungu na uheshimie watumishi ya Mungu partout ira puisque hautayua bakweli na babongo. Mtu wa bongo kwako ni mtu mwenyewe haujui, mtu mwanajua ufo naamini ya kwamba ndio maana Yesu mdunia alikuwa 33 ans. Je vais t'informer que réponse yako iko mbali. You have to only hear how the Lord tells you. Unasika utega matwi yao yumve cho Imana ya kuvugisha. Ngo basi. Hiyo Kinyarwanda chane. Sema Yesu ni Bwana. Aha, niende. Mungu si anaweza yote. Ili aponyeshe watu sikie alitumika hapo. Ora Jerusalem, unaona bien? Kwenye mlango wa hekalu il y a une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda. Ilikuwa na milango tano. Sous ces portiques était couché un grand nombre de malades. Si unasikiliza? Mungu anaweza yote, lakini akisema pour que niponyeshe watu wa mingi kulimoa, ndabatilia kisima cha maji. Kulikuwa wanani? Malade, habasema malade gani? Sida, cancer, des aveugles benye baone, des boiteux. Bakubwatea biko hapa. Des paralytiques. Mkono mmoja ishaenda, mguu mmoja ishaenda kujikukuta. Qui attendait le mouvement de l'eau? Walikuwa kichunga maji ya chemuke, mouvement de l'eau. Ile nani alikuwa na mouvement ile maji? Ni papa Janvier ndiye mwa imani anza ifanya hivi. No, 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 no. Panda. Car un ange descendait de temps en temps dans la piscine. Alléluia. Aha, malaika wa Mungu atashuka maimai leo. Ule ule malaika aliyefanya miracle kule. Asema alikuwa akishuka ndani ya maji hapa.
Aumuone. Amuone. Iko hapa. Anashuka. Haleluya. Et agitait l'eau. Et celui qui descendait le premier après que l'eau avait été agitée était guéri. Sema, panasema nini? Quelque fils ça? Quelque fille? Njoo kusema nini? Angala bien-aimé dans le Seigneur, malaika wa Mungu ana nguvu sana, malaika wa kutoka mbinguni ana nguvu sana kuliko mapepo zote za dunia. Ndio maana kwenye maombi tunaombaka wa malaika wa Mungu waliotumwa juu ya ibada leo, mwanze kazi yenu na mji wake, tunaomba nini pale? Haleluya. Kwa kila kitu nahitaji kuna malaika mwiko charge. Anaitwa malaika Rafaeli kule. Hatupendeki kuita majina ya malaika juu msitome wa piège ya bakabale. Lakini Biblia inasema un ange kutoka mbinguni. Na leo malaika wa Bwana alikuya, njoo alipana instruction ataingia katika maji. Quel que soit les problèmes, quel que soit upeo tu neema waseme uliita ule nani aingie ndani. Alléluia. Quel que fût sa maladie, j'aime ce français là. Quel que fût sa maladie. Apocalypse 16:5. Kila kitu Mungu aliumbaka kinakuwa na ange wake. Kila kitu ke Mungu aliumbaka kina malaika wake. Moto inakuwa na malaika wake. Franga zinakuwa na malaika wake. Apocalypse 16:5. Haleluya. Haleluya. Nani anaamini akaingia katika maji atapona? Wenye walikuwa wanashakia walibakia vile. Haleluya. Quelque fût sa maladie. Problème ni nini? Haiko maji ndio ilimponyesha. Lakini walikuwa wanaingia mwa ile maji ndio aliponyesha. Siko naelewa. Sio maji ndio, eske ni maji ya kumlango ndio iligeuza divai? Na mwenye alisema juu ya maji. Sio kiato ya huyu papa ndio alideliver, lakini mwenye alisema ile kiato. C'est-à-dire ile mai yenye ilikuwa kwa Bethsaida mwenye ilifanya miracle, sio mai ya Bethsaida. Mwenye alikuwa anaingia mwa ile mai ni ange yule. Soma hapo, ale. Some. Bali kusomea shani naangalia kitabu loko. Et j'entendis quoi? L'ange de quoi? Malaika wa nini? Kuna kuwaka malaika wa mai. Kama kuna kuwa sirene des eaux, kuna kuwa malaika wanaangalia vya mai. Malaika wanaangalia mai. Kuna malaika wanaangalia moto, ndio alituma moto Sodoma na Gomora. Ile moto ilichomaka manabii wa Baali. Ile moto ilichomaka mfalme. Chaque chose a un ange. Kuna malaika wanashughulika na babebe. Pana malaika wanashughulika na maprofeti. Pana malaika wanashughulika na vita. Vita banakia kuatake. Ndio balo na usiku banakia atake, unazaa basoda walikuwa wanapigana. J'ai entendu l'ange des eaux qui disait, tu es juste, toi qui étais, tu es saint parce que tu avais exercé ce jugement, car ils sont versés le sang des saints et des prophètes et tu leur as donné. Il y a un ange des eaux. Ndio maana Yesu alitembea kwa maji, yule ange des eaux alikuwa pale alikusha calmer maji. Zoruba ilitakuya wakazania Yesu haiko distrait, kumbe malaika wa maji. Nakwambia kwamba unapoenda Bukavu au Océan Indien, usiogope watu tazamu, naita Mungu Baba, acha malaika wako wanaangalia mai. Kwa nini balozi wanatumikisha mai sana kuloga watu? Juu hawezi shinda na kunywa mai. Mwili yako muko 90% ya mai, 60 70. Mai ndio inakuwa mingi mtu. Mumacho yako muko mai, hii machozi. Mate si ni mai. Mtu anezi kufa kama kunywa mai. Unaenda kunywa wanakutia serumu ndio chuzi hauna mai. Yesu ndio maji ya uzima. Hapana mai ya magonjwa. Hapa kuna maji. C'est-à-dire kama utapewa neema kuingia hapo, hiyo kama Jésus est l'homme de vie est ici. Mwenye anagonjwa kama ulikuja na maji yako, sisi haturushake mai hapa. We are going to pray for the water. Na ile maji itakuponya quelle que soit la maladie. Unaelewa sasa ya kwamba iko mai ya Bethesda ndio iliponyesha watu, lakini malaika wa uponyaji walikuwa wanaichemsha ile mai. Juu ingelikuwa ule malaika hakukuwa siku yenye hakuwaka, kazi yake ilishaka siku Yesu alikuyaka. Haleluya. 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 Bana njo wataingia ndani leo.
Haleluya. Wanaokataliwa watahudumiwa leo, wanamani waliokuwa rejete. Kategoria ya pili, wenye wanataka kutoka Egypte ili uvuke. Ini Egypte utavuka kwenda Kanani, ilibidi wapite wapi? Ile mapepo zote za Misri zikabakilia pale. Haleluya. Haleluya. Kategoria ya tatu, wale wenye hawaonake. Yohana sura 9, huyo papa alikuwa haonake tangu kuzaliwa. Tutakusukula macho yako, itakuwa sa vile sembole ya kimwili, lakini malaika wa Mungu anayeshughulika na kukusaidia kuona. Utaanza ona. Yesu akamkamata mate, akakamata maji. Jean chapitre 6. Jésus vit en tie ingine caractère ya mweusi juu baone weko kule. Jésus vit en passant un homme aveugle de naissance. Pana mtu tangu kuzaliwa yake. Hapana un garçon, un papa. Haya alikuwa yaonaka kipofu bien hivi. Sijui mtu hapa depo unazaliwa au yaonaka mema, au yaona raha, au yaonaka wayambo, au yaonaka parcel, au yaonaka meme malaika wa Mungu, unaona tu mapepo, unaona matabu na mataabu. Leo utaona raha kwa jina la Yesu. Mitume wakamuuliza ses disciples, Rabi, nani mwalifanyia dhambi kati ni huyu baba au wazazi wake? Hata depuis zamani watu walijua kama mtu anateseka sana, maki alifanyia dhambi. Sofu mwa kizazi ndio najua kama unateseka hivi ni balozi tu. Zambi hauziwaze tena. Na zao za kile vyoko unapitia ni balozi, ni bashangazi, ni nchi, haukumbuke tena kama zambi zinaweza tu unabakia mbaya. Watu wa zamani walikuwa huyu jamaa mais huyu haikuwa vile. Jésus répondit, ce n'est pas lui. Alléluia. Yesu, sema Yesu nitetee. Watu wanazania niko hivi juu ya zambi baba. Kama sina zambi Yesu nitetee. Sikie, sikie, sikie. Bakaanza mshimanga zeko hivi juu ya zambi. Yesu akakia kumjustifie. Ndio ile nyimbo tulimba, mtetezi waliosingiziwa uongo. Bakamzania anateseka juu ya mazambi. Yesu akakia, haiko vya zambi. Nilipendaka kuwa hivi juu sanda mtendea watu waone. Mungu atakutendea kitu kitatuma watu watasema, mlikuwa mnamsemaka bongo, mlikuwa mnamsemea bongo, mlikuwa mnasema na kwa karusha. Unajua kuna watu mwa hii dunia kaona unangara anazania kuna mwanaume anakuangarisha, ni japo naye ni babake naye ni mwanaume. Asikosa kuna mwanaume kwa anamwangarisha, babako haiko mwanaume. Si babako mzazi alipatia faranga za kuangara. Haleluya. Mungu akujisifie, anasema Mungu akujisifie. Sikia meno yako. Mungu akutetee. Aoneshe watu ya kwamba haiko zambi, lakini ilikuwa mapenzi yake ifanyike. Yesu akasema, il faut que je fasse tandis qu'il est jour les œuvres de celui qui m'a envoyé, la nuit vient. Niko nataka nikuoneshe comment Jésus même utilisait le point de contact. Au lieu aseme nitatumia tu jina la Yesu, akasema no, nitatumia quelque chose. Twende tusikie hapa. Panda. Pendant que je suis dans le monde, je suis la lumière du monde. Après ça, il cracha à terre. Alléluia. Akafanya. Wewe banisi kuombea vile unaweza chika. Sikiza mama fiere. Mama makarlisme. Wewe unagonjwa kisha unakuja kwa Yesu. Kwanza hakumuomba Yesu alijitia kati yake yeye peke. Il cracha à terre et fit de la boue. Kucracher kama ni makamasi yale. Sio nyinyi mko na kini matafula mazabau yetu. Kucracher kama ni cracha kwa wapi? Kama alikuwa na kikohozi gani? Unasikia? Et fit de la boue. Akafanya matope na mate yake. Mate ni nini? Mai haiko mai. Haleluya. Kisha akakamata hivi. Akaitia kwenye macho yule kipofu. Simwezi nikamata mkono. Ishi maraba. Mara hiyo. Na mwingine anakamata photo TikTok. Kanisa za siku za mwisho. Mwanione huyo nabii. Hakosi watu biwerewere hapo. Unaenda tia mtu wa watu. Banani banakuita na kuwaleta. Muite hapa kwa samba au pasteur. Pasteur Jésus angelikuwa mwa generation angekuwa anafungiwa kila siku. Ha? Eh? Sema karama miracle inakuwa na vituruturu. Na mwile vituruturu ndio mko miracle.
Hawezi tika kama miracle ya kuponyesha magonjwa wanakupatia mabinini hauyo itoka kama na mitwanga kama ni mikoyo unakunya kunywa sema niandikia kire ya vya munane asubuhi 4 magharibi munane vingine vya kujikona molobolobolo unatiatia kule ngambo ya pili buponi banapakala kumacho banapakala wapi? Sikia cha ajabu. Kisha wakamwambia va au réservoir de Siloé non signifie envoyé. Ndaenda yenu ushanipakala na siko naona. Ushasikia wapi vile? Wewe unaniongezea matope kumacho. Esi kulikuwa na macho basi. Hauonake, ndio maana kama unaona wanaweza kutia vyote wanapenda kumacho yako. Sema don ya miracle. Macho yake wakatia kwa nani? Wakamwambia enda, kaenda. Akaenda wapi? Il alla se laver. C'est-à-dire nikwambia kuna mtu ambaye hauonaki mzuri aone raha, usikamate mambo hayo kama kawaida. Akanawa katika Yesu pia alitumikisha. Haleluya. Akarudia akiona. Alikuja kipofu akarudia anaona. Oyaki na maogozonga nesengo na komba na Yesu. Ulikuya na huzuni, ulikuya na vifungo vya kijamaa, utarudia na furaha. Sheveshite. Haleluya. Banani wengine watingi bebiko na sorcellerie bebashalaniwa. Hii ni occasion ya boy. Ya tano benye unawishwa mai ya balozi, oh bakunawisha mikoshi au balikupatia mai kutoka kwa mfumo, hii maone imwanga mlaki asubuhi, ni occasion yako ya kusaidia. Et je chute. Beba maladif, baja chapitre 5. Uko na magonjwa za mingi kila mwezi unagonjaka. Maraba leo ukiwa na imani yako yote. Quelle que soit ta maladie. Nisha kuambia haiko dawa ndatia humu, sina kolora. Il y a un ange qui a fait ces choses-là. Ule ule alikuwaka ile siku ilele iezi. Ule ule Jésus-Christ alifanya iko hapa. Ule ule mlipigia pendo iko Benjamin ndio mlipigia pendo. Ule ule mtolea sadaka zenu iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa. Ule ulisema Yesu azaliawa. Ndio alikuwa na tabiri size hapa. Ndio alikudeliver hapa size. Ndio anamaliza deliver ule kaka ile hapa. Ndio anakimbiza ile mzimu iko na mfunga. Ndio iko hapa, ndio iko hapa, iko hapa, iko hapa. Ila timu wawili wakusanya iko hapa. Yesu haiko hapa comme spectateur, iko hapa comme acteur leo. Wenye iko na magonjwa ya tumbo, wenye iko na hemorrhoide, wenye biko na macho yone. Jésus-Christ nous a donné l'instruction, dit il va opérer car il est présent. Il est présent. Il est présent. Iko hapa. Benye balichanjiwaka, benye bananukaka. Unanukia watu wanakuonaka tu, watu wanafunga mlango. Unaanza ongea kwa telefoni, wanakukata telefoni. Ça fait longtemps. Ça fait longtemps tabairi anakuambia mimi natajenga nyumba yangu na jambo hatajenga. Unamnukia na kufukuza. Unaomba demande d'emploi. Unanukia watu. Bwana anakuia na courage. Deux jours anaenda. Hata wanakurecommande mtu akukua kisha na changer. Bali kusukumia hewa ya mnuko occasion iko hapa. Wanani benye biko na besoin ya wanaume. Wiko na hapana wanaume uko na besoin ya mwanaume, hapana wanaume. Moya wako. Leo Mungu atakutoshea ile ngozi walikuvika ya nyama ya imbwa. So unaona imbwa inakufuatilia mndoto, sasa unakuwa imbwa zinazoeanaka. Walikuvalishaka sura ya imbwa itatoka leo. Benye biko na finance zao zibashatupiwa mai. Mathayo 17:27 Biblia inatuambia kwamba Petro alikuwa anatafuta franga za kulipa tax, kumbe balizitiaka mai. Sijui samaki gani ilimeza franga zako. Kila mtu wa mai, ulozi ya Wahavu, ulozi ya Lake Tanganyika, ulozi ya Congo Brazza, kila balozi walishabeba franga zako. Alléluia. Mais pour ne pas les scandaliser, va à la mer, jette la maison et tire le premier poisson qui viendra. Ouvre-lui la bouche et tu trouveras un statère, prends-le, donne-le. Kumbe na franga zinakuwa mai. Leo kama wewe franga zako balizitupa mai, utajipiga dui umwepege pu. Pwa! So naingia mule, je récupère mon argent qu'on avait enterré dans la mer. Leo franga zetu zitatoka mai. Kama franga zako za kulipa manyumba, za kuuza nyumba, za kuoa zimeshatupa mai. Yesu akamwambia Petro, haiko mimi nitafanya fasi yako, tupa wavu pale chini. C'est-à-dire ukaingia hapa leo, usiingie kama kitunga hapa. Narudia na franga zangu. Utaiona kama ni kawaida, muda mpede jour tu vas voir ça.
Kama unisikie naongea Isaiah 60 verset 5. Kama uko tajiri, Mungu alikudesinaka kwa tajiri, lakini basatanize bafrimason ya kweli balifunga bieno. Unalota uko na franga uzionake. Watu wanakuambia nikopesha, una franga. Apparence yako inafanana franga lakini hauna. Na mange kupatia na kuimaka anasema wewe uko na franga. Leo Mungu atakutoshea hiyo maski ya richesse. Hautakuwa tajiri wa sura, hautakuwa tajiri wa kutembea, hautakuwa tajiri wa jina. Leo Mungu, sikiliza, haleluya. Tu tressailliras, alors tu réjouiras, et ton cœur bondira et se dilatera, car les richesses de la mer se tourneront vers toi. Ah, kumbe kuna kwama utajiri zetu zinashatupa mbali. Richesse de mer, sema richesse de mer. Tunakuwa na mer nga mer Méditerranée, mer Rouge, Lac Kivu. Kuna mautajiri za watu mingi ziko mlaki hapa. Zingine ziko Mruzizi, zingine ziko Kale, hakuna nafasi Kalemi, zingine ziko hapa. Leo kwa jina la Yesu utatumia acte ya foi leo. Acte ya foi, richesse yangu yabatiaka mer, mu lac Tanganyika, mu rivière La Pula, mu rive gauche, rive droite. Leo nakokota, leo nakokota richesse ya magari, toutes mes richesses. Aha, les richesses de la mer, richesse de la mer, kwa petrole, kwa watu wengine utajiri yako alizika mai. Mtuma alikulomba echange, akaenda itupa mla Kivu, akasema ndejua kama yetu tupa kisanga hijui, tukafundisha vitu vya nasema ah. Kwa mtu alikuwa anizoea kunifuata Facebook kwa moyo wake anafungwa. Nilimblockage nikasema kwa kiwerewere, maisha inamshinda, ni mzee kwa na maswasandeza, iko na kanisa ya watu kama 3 5 ni wa Kinshasa. Na wewe unadhani patia ile soga mimi ndio nishafika na kwako na kanisa unazeeka maskini unazeeka au yafanyia kitu uliomba kufundisha unaona buiwai nikamblock siku nafuata hata mafundisho zetu hazikustahili wewe nyangalakata. Kwa mtu mwenye anakutana anateseka na kiburi uko sana na amani uko na ukoma na kiburi ya mingi. Wafarisayo wanakufa na dhambi ni japo Mwokozi anawaingilia mdunia. Leo ni ibada ya kusaidia wanyenyekevu. Leo ni ibada ya kusaidia watu ambao wanaio nini hapo. Mwenzake mwa akaitika, nikamwambia ndakufunza jinsi unaweza beba kanisa mbio haraka. Walikuwa watatu, mwenzake akaitika akasikia. Nilirudia Kinshasa nikamwambia okay, tu peux construire l'église. Haleluya. Ni japo yeye ndio alikuwa akakuwa na buiwai yule papa. Buiwai ya masomo mingi. Mwenzake anaendelea kanisa iko mwa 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 mwa. Acha buiwai yako, acha buiwai, Mungu akusaidie. Mwambie leo baba sijue kitu nisaidie. Nilikuwa napandisha tu imani yako leo. Aide-moi. Aide-moi Seigneur. Aide-moi Seigneur. Alléluia. Tu tressailleras quand les trésors des nations viendront à toi, tu seras couverte d'une foule de chameaux. Kumbe utajiri yako ni kufunga mai. Mungu atasaidia leo. Kuna watu tutahudumia leo wajitayarishe, wenye biko na magonjwa ya kila aina. Usiniambie ni sida, diabetes, cancer. Ule malaika alikuwa anatuza kila magonjwa, niko hapa. Sio kama nikuonesha haizonekana. Mungu alikuwa na Moize pale lakini hakumonaka. Yesu aliwaambia katika Matthieu 28:20, soma pale Matthieu 28, je suis avec vous tous les jours de la tous les jours. Tous les jours, mais hamuone. Alimwambia nitasimama mbele zako. Enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Ase Yesu iko pamoja nasi siku zote. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, tous les jours. Na Yesu haiko pamoja nasi juu ya kutuangalia, ni juu ya kutenda. Haleluya. Na wa mwisho wanafungwa na mapepo, pu itaruka. Mwenye anazikimbiza yuko pale. Yeye yuko na trouble mentaux, bali habataingia mai. Utadumbuiza kichwa chako hapa kama unajisikia. Juu siku moyo sitaki matafika hapa na hana imani. Kichwa chako kishakusumbua. Hapana kichwa tu kinaluma, kwenda uza paracetamol kama ni kichwa ya paracetamol. Uko na magumu ambayo inalumisha kichwa mpaka unataka punch. Haiko leo ndio bilianzaka. Wewe peke Bwana kwa shakuachia mizigo njiani yote, unabeba mizigo. AVC na kuchunga itaishia hapa leo. Benye bibi balikuwa sacrifier na ba ancêtre baniambia nabo watahudumiwa. Walikuwa sacrifier hauiwe nda kuchagula. Ba ancêtre yako balikuchagulaka akisema unje atakuwa mbeba mikoshi ya jamaa. Leo utawekwa huru na utaimba nyimbo hiyo. Ameniweka huru kweli. Naimba sasa, haleluya. Ora la baba hete pakara rahia.
Ya mwisho walikuwa waliolaaniwa kwa vizazi vyote depuis bakoko, hakuna mashajifalia maisha. Ces gens-là aussi seront libérés aujourd'hui à partir ya délivrance ya leo. Nimesema baba maudit par la génération. Balimodira katate yako hakufanyikiwaka, babako hakufanyikiwa na wewe haufanyikiwe. Naongea mtu mwanza afika ma 25 hauyaona nuru ya maisha. Na babako vile na mamako vile na babu yako, jamaa mzima hakuna mtu mwashainua kichwa, malitaji kaza kuinua kichwa alikufaka, bashampiga mlongesha vima mgulu moya. Ndio matainuka mjamaa. Kila manatauza tai taxi pa banaponda. Ulisema unataka kuwa na maisha ya lix na wewe uanze fanya kama anniversaire, ulifanya limoya na franga zikakauka. Asi ushenzi astahili kufanya anniversaire. Kisha unaanza critique banazifanya banaponda franga. Hauna franga. Bashazikamula, balishazikamula. Hawapende bakuone unangara. Hizo lianza tia sabuni na itika, bashafunga na franga za kuuza hata kifebe, na kifebe na glycerine na citrobi dangarisha sura bien na mwesher tena. Lakini basha kuiba na za kifebe kwanza nao na omo sasa hane zilizopika chakula kufete. Mtu anawewe omo inaleta tifoida mwili. Au yake kama inakuwa na asidi ya miuka inao kutumbo inapaswa kuletea tifoida. Na tobola matumutumu. Asidi ya omo. Siko na nao omo kifebe sawa. Hawezi ki. Omo sina wewe na tumbo naye. Usi mletele ilibakia pale. Itatobola hauna habari. Ulizaka wengine wakufundisha pale. Omo inawe na kutumbo inaweza kupasula nani? Tia nchoko mama nchokere. Tunataka hata live kwa kuwa bistaki ya Mungu anataka kufanya kwako. Mungu mwenda valisha kanzu hapa. Haleluya. Haleluya. Mala shebaraha. L'onction est déjà là. Maji zitachemuka, Roho Mtakatifu anachemua vitu. Na mvula ya confirmation na kuona ni kawaida. Haleluya. Haleluya. Malaika nikufundisha nguvu.